Naomba uandike kipengele mapigo yatakayomwagwa juu ya wanadamu wakati wa dhiki kubwa. Waweza kuandika mapigo ya dhiki kubwa. Mapigo ya dhiki kubwa. Basi ninaomba utafungua Ufunuo 16 na tutapokezana kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi naomba msomaji achukue microphone hii, atakuwa anasoma taratibu kwa mistari. Some vizuri. Tunaangalia kama tulivyoona ya kwamba mmoja kati ya wale wenye uhai wanne, amen, aliwapa malaika saba vile vitasa vya ghadhabu ya nani? Ya Mungu, ili mateso yatokee duniani wakati wa dhiki kuu. Basi ninaomba tuanze kusoma Ufunuo 16. Kwanza anza mstari wa kwanza hata wa 4. Pengine niandike kidogo, waweza kusoma.
Biblia inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba,
Ndio. Ikiwaambia wale malaika saba wenye vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu,
enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
kavimimine vitasa saba.
Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi. Palikuwa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa na chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Haleluya. Kwa hivyo nataka tuangalie hivi vitasa saba kabla hujaketi. Baada ya kumiminwa kinachotokea ni nini duniani? Kunatokea nini? Kinatokea nini?
Jipu
Haleluya. Jipu baya.
baya.
Kwa hivi mateso ya dhiki kubwa. La kwanza ni jipu. Hebu fika mpaka mstari wa 4 na kisha nitaendelea.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu.
Haleluya. Haya, waweza kuketi kidogo. Namba moja, malaika wa kwanza na kitasa cha kwanza kinachotokea duniani, jipu baya. Jipu linaeleza ama linawakilisha magonjwa makubwa ambayo hayatakuwa na dawa. Kwa hivi ukiugua hakuna kupona, ndiyo maana yake. Magonjwa makubwa, na yeye atakayeugua hata pona. Kwa hivi sasa tuna neema. Ni kweli yapo magonjwa yanatishia. Kwa damu ya mwana kondoo kansa inapona, kwa damu ya mwana kondoo ukimwi unapona, kwa damu ya Yesu Kristo korona inapona, korona inazuiliwa. Wakati huo wa miaka 7 damu ya Yesu haitafanya kazi. Kwa nini? Hakuna wa kuimimina.
Hakuna mwenye mamlaka wa kutamka ya kwamba damu ya Yesu ifanye kazi. Mwenye mamlaka ameshachukuliwa. Kanisa limekwisha chukuliwa. Kwa hivyo hakutakuwa na uponyaji wa Mungu. Malaika wa pili anamimina kitasa cha ghadhabu ya Mungu. Kumbuka dhiki kubwa pia inaitwa ghadhabu ya. Kinachotokea ni nini? Bahari ya Hindi, bahari Atlantic, bahari Pacific, maji yoyote yale yenye sifa ya bahari kama ni shamu yatakuwa damu. Damu unayoiona kijikata inamwagika, damu hiyo, damu. Kwa hivi itakuwa wakati mzuri wanaotaka kwenda bichi kwenda kuogelea. Kwanza watakuwa na magonjwa ya ngozi, watatafuta ile dawa maji. Wale ambao wanatoa maji ya baraka sasa wataenda kuyachota maji ya upako, watawapa watu damu. Bwana atuhurumie. Ni Mungu anafanya hivyo. Bahari hii ya Hindi unayoiona damu, hakika itakuwa. Kwa hivi kama DAWASA wanachukua maji ya Dar es Salaam kutoka bahari ya Hindi, manake ukifungua hivi bafuni damu. Kwa hivyo watu wajiandae kuoga damu. Tunaenda taratibu. Hata yodi moja ya neno la Mungu, hata nukta moja ya neno la Mungu itatimia. Hakuna ambayo haita. Endelea.
Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji.
Maana wengine wakiona bahari damu wataenda Malagarasi au sijui Nyakasanga, kama kutoka kuna tumaji maji pale, wataenda kwenye visima. Rudia tena.
Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu.
Haleluya. Kwa hiyo maji yaliyosalia, vyanzo vya maji, vyanzo vyote vya maji navyo nini hivi, lakini si wanaweza wakawa wamepata ile tunaita ile ni sauce, kwa unaandika dagaa na damu, hauhitaji tena nyanya. Wasubiri tu wakati huo ambao hawataki kumwamini Yesu leo. Uhitaji kubadilisha rangi ya biriani kwa kitu kingine, itabadilika moja kwa moja. Have you ever thought of this? Umewahi kufikiria jambo hili? Au watu tunasoma tu tunaona kama ndivyo itakavyo. Malaika wanne mwenye kitasa cha ghadhabu ya Mungu. Endelea.
Mstari wa 5, Biblia inasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, aliyeko na uliye kuwako, mtakatifu, kwa kuwa umeuhukumu hivi.
Ndio.
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe,
Ayayayaya, watainywa wenyewe. Sikia, huyu malaika anasema ni kweli Mungu, maji yote yamekuwa damu. Ni ghadhabu ya Mungu kwa sababu aliwaua manabii. Yaani Stefano hapa atakuwa analipiwa kisasi. Kwa hiyo Mungu ni wa haki. Endelea. Kwa hiyo ina maana malaika alikuwa kama anasikika, lakini anasema wewe ni wa haki. Acha hivyo hivyo.
nao wamestahili.
Waambie mstari.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, Naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Hukumu zako. Haya, twende kwenye kitasa cha nne. Yaani hapo malaika alikuwa anaweka muhuri kwenye yale yanayotokea wapi? Duniani, kwamba wanadamu waliosalia wanastahili na hukumu za Mungu ni za okay. Na yule mwenye kitasa cha nne
Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
ndio
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu
watatukana sana matusi yote.
aliye wa mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Aha, aha. Yaani kuna jibu baya, unaumwa huponi, maji unakunywa damu, alafu jua linakuunguza. Najua maji haya tunapika, tunasonga ugali, ni nyuzi joto 100, na ukiweka tu mkono wako unafanyaje? Unakuwa mwekundu, unaungua. Nyuzi joto za jua zitakuwa milioni 1. Milioni 1. Wakati huo maji ni damu, kwa hiyo hakuna kipozeo. Hebu fikiria, kuna jambo kama hili limewahi kutokea duniani? Hakuna wa kumsaidia, hayupo. Joto tu dogo la Dar es Salaam shindwa kulala. Biblia imesema wataunguzwa. Amina. Tuendelee.
Mstari wa 10. Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama,
Kiti cha enzi cha yule mnyama,
ufalme wake ukatiwa giza,
ufalme wake ukatiwa giza,
wakatafu
wakatafuna ndimi.
ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Amina. Najua wakati huo Biblia inasema shetani atakuwa na utatu wake: Shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Wataunda utatu kama ilivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nao watakuwa Shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na Biblia inasema sasa watapigwa kile kiti cha enzi cha mpinga Kristo. Watatafuna nini? Si Yesu tu arudi Bwana, twende zetu, mambo yabaki yanaendelea tu. Haleluya. Kabisa. Kama wanatutishia hata maisha, eti ukipita hapo nachoma kisu unakufa. Kwa hivi maana mtu atatukana. Hebu fikiria sasa, unatafuna ulimi wako. Sijui kama kesho utaamka na kuongea. Watu watamtukana Mungu kwa sababu ya mateso, alafu watatafuna ndimi zao. Maana yake sasa watabaki wanatukana moyoni, alafu mwishowe wazimie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wa sita
Mstari wa 12. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka,
ndio.
Ndio.
ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, wote kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Haleluya. Amina. Hii ya sita ni kwamba mpinga Kristo atakuwa anatawala. Sasa kutokana na mateso haya mpaka na mkutano, watu wataungana, wafalme wataungana. Watafanyaje? Anachofanya Mungu ni kutuma roho kwa wakuu ama wafalme wa dunia. Na wafalme hawa ni wafalme wa mataifa 20 yenye nguvu duniani. Wafalme hao watakuwa ni marais wa nchi zinaitwa 20 zenye nguvu duniani: Amerika, Uingereza, China, Japan, France, Italy, Germany, Irani. Then Irani itakuwa tayari ipo kwenye super power. Kwa hivyo hawa waungane. Haleluya. Na sababu ya kuungana kwao ni kwamba watataka wajitayarishe, maana mambo haya yanapoendelea, ile miaka 7 inapungua. Yesu anajitayarisha kurudi kwa mara ya pili. Kwa hivi wataungana eti wamzuie Yesu asifanyeje? Maana wanajua akirudi mwisho ume. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 15, tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakakusanyana hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedoni.
Kwa nini Biblia inaongelea mto Frati? Ukisoma katika Mwanzo, kati ya ile mito minne upo mto huu, ni kwenye bustani ya Eden. Na mnajua ilikuwa wapi bustani ya Eden ama ilikuwa wapi? Nani anaweza kukumbuka? Nani anaweza kukumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watakusanyana kwenye mlima ama mahala panaitwa Har-Magedon. Na Biblia ukiendelea kusoma inasema kutakuwa kuna vita inaitwa vita ya Har-Magedon. Hii ni vita ya kumzuia Yesu kurudi mara ya pili. Wataweka makao makuu yao hapo. Kwa hivi naandika, nikiandika Frati maana yake ni mto. Frati na sasa nataka kusummarize hapo nafasi ya Frati na roho tatu hizi zina wadanganya wafalme wa yale mataifa mangapi? 20. Nimesema nitakuwa na somo litakalo kuonyesha bila shaka nani atakuwa mpinga Kristo na haya mataifa kwa majina yao. Tuangalie malaika wa mwisho.
Mstari wa 17,
Ndio.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa. It is done. It is finished. Endelea.
Mstari wa 18, pakawa na umeme na sauti ya radi,
Pakawa na umeme na sauti ya radi.
na palikuwa na tetemeko la nchi.
Kwa hivyo waweza kuandika kile kitasa cha saba. Yule malaika ni wa mwisho, anasema muda umekwisha, kila kitu kilichoandikwa kimekamilika. Unaachiliwa umeme, tetemeko. Endelea.
Tetemeko hilo, na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo na ghadhabu ya ghadhabu ya hasira yake.
Ndio.
Kisha kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
Talanta.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya ile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Oh, haleluya. Tulikuwa tunaangalia wale malaika saba na vitasa saba. Sasa katika andiko hilo yako masomo mengi. Amen. Na mimi leo sifundishi ama sifafanui Biblia mstari kwa mstari. Tunataka kuona yale yatakayotokea. Hao malaika saba, vile vitasa vya ghadhabu vinaleta nini? Sasa ukiendelea ndipo kwenye sura ya 19 Biblia inasema anakuja sasa Yesu. Hebu nenda sura ya 19. Sura ya 19 tuunganishe tu hapa kwa sababu tumeisoma Armageddon. Mistari ni mingi lakini anza 11.
Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki au hukumu na kufanya vita.
Ndiyo. Yesu Kristo.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Na juu ya kichwa chake
Vilemba vingi.
vilemba vingi. Panua baadaye. Endelea.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu ya jina lake aitwaye na jina lake.
Soma vizuri.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo na mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Ndio.
Naye ana jina Limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Na Bwana wa mabwana. Haleluya. Natakiwa uendelee hapo sasa, utaona bibi harusi na utaona wale waliokusanyana pinga Kristo, nabii wa uongo, wale wafalme. Maana hapo ndio anarudi, anarudi kama jeshi, wanasimama kusema hautakanyaga. Na Biblia inasema anashikwa mpinga Kristo, anatupwa, nabii wa uongo anatupwa, na shetani anafungwa. Haleluya. Na ndipo wewe na mimi tutakuwa tumenyakuliwa. Wakati huo sio wanadamu wenye miili hii, ni malaika. Tafurahi wakati tutakapogeuka kuwa malaika. Malaika. Kwa hivyo wakati tunakwenda wanadamu, kurudi malaika. Ndio maana kutakuwa hakuna kufa kwako utakayekuwa umenyakuliwa. Utakuwa umevikwa mwili usiokufa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niishie hapa kwa leo.